CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mtazamaji wa CHUM TV Online, leo tupo maeneo ya Zanzibar Park, tunajumuika na wasanii mbalimbali kwenye sherehe ya Smile. Kama unavyoona hapo nyuma ya bango limeandikwa Smile Make Them. Ungana na mimi mtangazaji wako Subira Salum Abdalla. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Make Them Smile inajitosheleza, yani Make Them Smile ni kuwafanya wawe na furaha. Hii event ambayo tumeiandaa lengo lake ni kwenda kutoa tabasamu kwa ambao hawana tabasamu. Kuna watu ambao tunawasahau, sipendi kutumia hili jina, lakini wengine wanasema ni mayatima. Kwa leo hapa tumejumuika nao, sipendi kuwaita mayatima kwa sababu sitaki kuwa wajione wa kipwekee au wako kivyao, lakini sisi tumeenda kukutanisha furaha yao na watoto wengine na familia nyingine. Ndio maana siku ya leo tarehe 17 Make Them Smile imekusanya watu aina tofauti tofauti. Sisi tumefahamiana.
Na kwa nini kuna majina mengi tunayaona, labda kwa nini msingi huu ukaita hii Make Them Smile?
Okay.
Kwa sababu huko nje wanaona tu Make Them Smile, lakini hatujui Make Them Smile ndo nini.
Make Them Smile ni kuwafanya wawe na tabasamu. Sisi tumefahamiana, wawe wana tabasamu. So as you see, watu wanakuwa na tabasamu, na ndio maana Make Them Smile, na ndio maana tupo hapa siku ya leo.
Alhamdulillah, namshukuru sana Super kwa kunitoa kule kunileta juu kujulikana Wazanzibari wengi. Alhamdulillah, tumeandaa tamasha kwa ajili ya kuwapa kinacho Wazanzibari.
Kitu gani ambacho unajivunia kwenye sanaa yako?
Sanaa yangu alhamdulillah asilimia 99 naambiwa naweza, lakini alhamdulillah nashukuru Mungu na mimi mwenyewe najiona kama naweza.
Unaweza. Hakuna
Lakini watu wapo wanatukatisha tamaa, lakini alhamdulillah tupo na support yetu.
maneno, unajua. Ushauri wako kwa vijana hao ambao wanaokaa wanakuambia wewe si kitu si nini, kwa sababu unajua dunia ina wengi na ina mengi. Ushauri wako?
Hiyo ni kweli, lakini niwaambie wasikate tamaa, waache maneno ya fitna. Wazanzibari ni kitu kimoja, ndio ikaitwa Zanzibar. Jamani, ni support kitu kimoja. Mimi mwenzako nitakusaidia na wewe hii siku tutakusaidia, na waache mambo ya fitina fitina.
Yes, mimi nimeshawishika kuingia katika sanaa vitu vingi tu, kwa sababu nilikaa, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nafanya video, ilikuwa zile za kuimba imba tu. Yes, nilikuwa nafanya video zile, lakini naona
Yani ulikuwa kama yani msanii wa nyimbo.
ya ilikuwa nilikuwa nafanya video zile, lakini nikasema mbona hizi video hizi mbona yani kama naweza, lakini yani nisingia ni katika sehemu nyingine, nikaona tuanza mfanye challenge, TikTok challenge, yani zile la nini zile la story zile. Ya, yani zile kama zile unaweka beat, yani umefumania mpenzi wako, yani huwa anafundisha watu wengi kwa yani mapenzi sio pesa labda unajua au kama vile umaskini vile sana huwa anafahamisha.
Okay. Umeniambia zamani ulikuwa unaimba, yani ulikuwa unaimba unatunga nyimbo yako mwenyewe.
No, yani situngi nyimbo zangu mwenyewe, ila kuna shikaji support, kwa sababu walikuwa watu wanaona mbona ni kama huyu dogo, mbona kama na kitu TikTok, yani tunajua ana nini, anitafuta DM yani oya kuna nyimbo yangu nataka nifanyie challenge, unajua, kwa sababu ilikuwa naigiza kama vile kina Mbosso vile, ila inaitolea challenge.
Anaweza. Na umefanana na Mbosso, nilikuwa nataka nikwambie mwanzo. Okay, sawa. Na unawashauri nini vijana ambao wanaokupiga madongo, labda wanakwambia huyu hivi, huyu huyu hafai, huyu tumtoe, labda unaambia nini wewe?
Mimi wanaopiga madongo au sijui
Na aliyakuwa ushaupiga mwingi alafu ukaangalia wako.
kweli mimi nawapa kwamba wazidi kunifuatilia kwa sababu labda mbele watakuja jua ni nimekusudia kitu gani mpaka nimeingia katika sanaa. Kwa sababu yani kwa sasa hivi siwezi nikwambia kama nimeingia katika sanaa kwa sababu gani, kwa sababu gani, kwa sababu itakuwa uongo. Ila mimi nawaambia wazidi kunisupport, wanifuatilie tu, hata kama ni wewe unikubali, wewe bado nifuatilie tu.
Support kwa sababu ndio ushakuwa si level yao.
Ya, kwa sababu yani mbona nakaa nao mitaani, lakini yani huwa washikaji walikuwa wanasema nini, lakini sasa hivi kidogo wananipa support.
Okay. Umependeza hadi mpaka nakuonea hadi wivu. Labda ungependa kuniambia una furaha gani ya kuja kwenye Smile Make Them?
Okay, furaha yangu ni kubwa sana kushiriki katika hili tukio, kwani ni fursa kwangu mimi kushiriki kwa sababu kuna viongozi mbalimbali. Pia ni sehemu ambayo sio mara ya kwanza kuperform katika stage drama, bali naona ni fursa ambayo naizidi kuendeleza kueneza kipaji changu.
Okay. Unashauri nini vijana ambao Wewe kama umeweza kujiajiri, yaani nikwambia umeweza kujiajiri kwa sababu ni kitu ambacho hata Mama Samia anapenda mwanamke ajiajiri, asisubiri kuajiriwa. Ni ushauri gani kwa wanawake wenzio unatoa ambaye yuko tuko anakaa yuko barazani anapiga umbea asutwe, labda unamshauri nini yule?
Okay, namshauri kuwa ni kwamba lazima awe mtafutaji katika kuhangaika, kwani huwezi jua maisha yatakupeleka sehemu gani au kitu gani itakuonyesha. Kukaa mtaani, kukaa barazani sio jambo zuri, ni bora kutafuta sehemu kajiajiri.
Ni furaha gani ambayo unajisikia kwa siku ya leo kwenye Smile Make Them?
Furaha najisikia vizuri kwa sababu mimi niko peke yangu ambaye na perform stand up comedy. Kuna comedy alafu kuna stand up comedy. Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba mimi ndo nimechaguliwa peke yangu kuwa na perform stand up comedy, kufurahisha watu katika jukwaa. Yes.
Ni kitu gani ambacho kimekushawishi labda usifanye kazi zingine huko? Unajua kazi ziko nyingi, ukaamua kuingia kwenye sanaa. Kitu gani labda?
Kusema kweli kazi nafanya na ninazo kazi nyingi, lakini natega muda wa sanaa na natega muda wa kufanya kazi. Yes.
Ushauri gani unawapa vijana?
Ushauri ninaowapa vijana kwamba waje kwenye sanaa, sanaa sio uhuni. Wakina mama huko jamani, waruhusuni watoto wenu wa kike, wae na baba, waruhusuni watoto wenu wa kike, wa kiume waje kwenye sanaa.
Wakina baba umewasahau.
Ukimwona mwanao ana kipaji hichi umruhusu. Kuruhusu sio vibaya pia, kupeana fursa kama hivi, kwa sababu huwezi jua mwanao atafanikiwa katika jambo lipi. Kwa hiyo ukimbanabana, mwisho unakuja kuona mtoto anaingia katika vikundi viovu like that, vitu kama hivyo anaweza kusema. Yes.
Unamwambia nini Dr. Mwinyi, rais wako wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi?
First of all, Dr. Mwinyi namwambia la kwanza mitano tena, anafanya kazi nzuri tumeiona. Ana support sana vijana kama tunavyoona anatengeneza viwanja vya mpira, na leo tarehe 17 kaenda kufungua kiwanja cha Maisara, kama sikosei, yes, Maisara. Kwa nampa hongera sana.
Kafungua jana lakini.
Yesterday, leo naona pia leo yupo naona Mbosso sijui kama ya.
Okay, anamalizia.
Yes, kwa nashukuru sana, nimefurahi sana, anatusupport sana. Yes.
Haya, asante, shukran. Mungu akubariki kwa perform vizuri.
Shukrani sana.
Kupitia Baraza la Sanaa tupo katika uandaaji wa matukio mbalimbali ya sanaa na burudani. Lengo ndo kama hivyo, kuibua vipaji na kuvionyesha hadharani, lakini pia kupeleka ujumbe mbalimbali ambao wasanii wetu wanao. Tumeweka mkakati maalum wa kuona kila muda si zaidi ya miezi mitatu, at least kila robo moja tuna tukio moja kubwa la sanaa na burudani lenye ujumbe mzito wa kitaifa, ikiwemo pengine masuala kama ya uzalishaji, pengine sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, swala la amani ni kipaumbele, lakini pia wananchi kufahamu taratibu za uchaguzi, lakini pia athari ambazo zinaweza kutokana. Kwa sanaa yetu ina nguvu, tayari watunzi wanaimba, tayari wanatunga na wanaimba, lakini pia waigizaji nao wanatunga, wanacheza na wanatuonyesha. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa tunaendelea kuunga mkono, lakini pia kupanga nao pamoja kuona kwamba jamii inafaidika umuhimu wa sanaa nchini.
Nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya michujo kwa ajili ya kusaka vipaji. Je, hapa visiwani Zanzibar mna mchakato gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kusaka vipaji?
Baraza la Sanaa, wajibu wetu wa msingi pia ni ikiwemo kuibua vipaji. Kwa hiyo sisi tuna programu maalum barazani ya kuibua vipaji, kama nilivyosema kwamba mashuleni tunapita kuwaweka wanafunzi pamoja na kuona pengine katika tasnia ya uimbaji, pengine katika tasnia ya utunzi, pengine uigizaji, ni mwanafunzi gani au mtoto gani ana kipaji hicho, basi tunakichukua na kukilea. Lakini pia nje ya jamii, ili kuwanusuru watoto na majanga mbalimbali, pengine masuala ya madawa kulevya, lakini pia pengine kuwaepusha na majanga mengine, ujambazi, wizi na vitendo ambavyo havina maana au pengine vitendo viko kinyume cha sheria, basi tunawaweka pamoja kuanzishia vikundi mbalimbali vya sanaa au kuhamasisha wajiunge na vikundi ambavyo tayari vimeshaanzishwa, kuhakikisha kwamba na wao wanatumia vipaji walivyo navyo kuviendeleza kwa ajili ya maisha yao ya sasa na baadaye.